Nyanya Rukia, nyanya vituko, nyanya Rukia, nyanya maringo, nyanya Rukia, nyanya kibibi, nyanya Rukia. Nyanya Rukia, nyanya vituko, nyanya Rukia, nyanya maringo, nyanya Rukia, nyanya kibibi, nyanya Rukia.
Ah, Bwana Seif.
Nyanya Rukia.
Ah. Mzee Rajabu.
Hey.
Karibu bwana.
Asante sana. Mkono huu.
Ah, karibu bwana.
Asante sana.
Habari ya utokapo?
Nashukuru sana.
Karibu, karibu bwana.
Asante.
Karibu keti bwana.
Hata naona haya kuja kwako kwa sababu gani? Tangu utoke Dubai sijawahi kuingia hapa, alafu naona una bonge la kasri hapa.
Ah, mambo ya kidunia haya bwana.
Ya dunia eh?
Mambo ya kidunia. Bwana, mara yako ya kwanza, karibu keti bwana.
Asante. Kilichonileta nikizungumza pia kwa sasa. Na pia unajua na mambo yako unayafanya sasa, utaacha kuyafanya.
Eh? Kwa naangalia angalia gazeti kidogo. Karibu lakini.
Nashukuru hapa siku nyingi.
Tashukuru bwana, tashukuru tupo. Tasukuma sukuma hivyo hivyo. Hakuchi kwacha wenyewe walisema.
Ndio hivyo. Sasa wewe ni mzee mwenzangu.
Bila shaka.
Na wazee wakati mwingi ni uzuri waonane, wazungumze hili hili, wapeane mawazo. Sio unajua mambo haya yanafanyika. Na ndio nikaja hapa kwako. Mimi na katatizo kadogo, kadogo sana.
Naam, naam.
Nafikiri utaweza kunisaidia.
Naam.
Sasa kuna yule mjukuu wangu aitwa Mariamu. Kile kitoto kidogo, kicheshicheshi hivi, kina matata mengi. Wakijua hicho kitoto.
Nimemkumbuka.
Hicho.
Mariamu nimemkumbuka.
Sasa kile kitoto kimelazwa hospitali.
Ana shida gani Mariamu?
Alishikwa na ugonjwa tu hivi hivi, akapelekwa hospitali, alafu siku zikaongezeka hivi, bili ikaongezeka, uwezo wangu pia mfinyu. Sasa nikaangalia huku na huku, nikashauri moyo wangu. Akili kanipiga kwamba ukienda kwa mzee Sefu utatuliwa mambo yako, ndio nikaja hapa kwako.
Sasa bado mzee Rajabu sijakuelewa. Una tatizo, usaidizi ni unga upeo ukatengeneza uji apeleke kwa mtoto hospitali, ama huna mahali pa kulala, ama Bi Rukia amekufukuza nyumbani?
Wala si hayo. Mimi nilikuwa nataka msaada wa kifedha ili niongeze kidogo kidogo nikamtoa yule mtoto.
Wasemaje?
Nilikuwa naomba msaada wa kifedha kama shilingi 10,000 hivi, mzee mwenzangu nisaidie.
Ngoja, wala usiendelee. Wala usiendelee. Yaani hiyo safari yote, miaka yote ambayo hujafika hapa kwangu, leo kuja tu umekuja na tatizo la pesa hapa, maana hapa ndio kuna kisima cha pesa.
Hapo mimi naomba radhi kwa kuchelewa kuja. Lakini tatizo
Tusiombane radhi, tusiombane radhi. Kwenye masuala ya pesa mzee Rajabu, tusiombane radhi. Nisikilize kwa makini. Tena unisikilize kwa makini mno. Umenipata vizuri? Wahenga walisema ni ushujaa kumfukuza simba akakimbia, lakini kuzifuata nyayo zake ni hatari. Wewe umefuata nyayo zangu hapa nyumbani, nadhani wanitafuta matatizo. Hapa hakuna pesa, hakuna fedha, wala hakuna hela. Umenipata vizuri? Mke wako Bi Rukia. Mke wako Bi Rukia, hii nyumba alikuwa anaifanya kama mahali ambapo ndio pa kumsaidia katika maisha yake yote. Kila kukicha anakuja hapa, kama ni kutokuja ni juzi na jana. Sijui umenipata vizuri? Ameshanikopa sana yule Bi Rukia. Ameshanikopa sana pesa zangu na mpaka leo hajanirudishia. Sasa hii labda ni mipango yenu wewe na mkeo kujidaisha huko, kwa sababu mimi namdai ameshindwa kuja hapa, ndo amekutuma wewe uje useme hapa, oh, Mariamu ni mgonjwa sijui nini.
Sasa mimi
Hapa bwana hakuna pesa kama nilivyokuambia awali. Kwanza geuka, nimekwambia.
ngeuke.
Geuka. Sasa unawezaje nigeuka? Nimekwambia ugeuka. Hujageuka, umezunguka. Nimekwambia geuka uangalie kule mbele waona nini.
Friji na mlango.
Sasa fanya hivi, si umeona mlango na friji, fuata mlango.
Ah, wanifukuza hivi.
Nimekwambia njia ulioingilia ndio utatokea. Fuata mlango uende zako, hapa hakuna usaidizi. Kabla sijainuka hapa kwenye hichi kiti, mzee Rajabu, nenda kashukurie mbele huko, kashukurie mbele huko.
Bwana nashukuru bwana, nashukuru. Nashukuru bwana, nashukuru bwana.
Nye mzunguke tu mje hapa. Oh, fedha, fedha, fedha. Mimi sikutoka zangu Dubai kuja hapa kusaidia watu bwana. Wewe namna gani bwana? Angalia kiuno chake kile kama mwanasesere aliotiwa ndani ya shimo. Shuwaini kabisa. Fedha, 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 fedha. Mariamu amelazwa.
Yuko wapi?
Ndio huyu.
Ndio huyu.
Mariam. Mariam.
Mariam.
Ndio huyu. Sasa hali yake bado ni mahututi.
Haya. Mahututi.
Kwa hivyo
Kwanza nitakujua mjukuu wangu amekula mahindi.
hajakula mahindi.
Hajakula mahindi.
Hawezi kula.
Kwa nini hawezi kula mahindi?
Nakwambia hali yake si nzuri.
Sasa si mngemtengezea mahindi? Kama babake yuko Dubai akisikia kwamba hajakula mahindi mtasikia radha kama ni wewe.
Sasa tumpikia na asikule. Aha.
Haya, waniambiaje sasa?
Sasa nakwambia tunamchunguza bado tunaangalia hali yake. Alafu Unajua hasikii vizuri kabisa.
Hasikii vizuri najua.
Sasa nitapatia nafasi hapa, kae naye kidogo, muongeleshe, pengine umwimbie kawimbo kwa sababu hana fahamu. Sawa?
Tamwimbiaje nyimbo na kunywa?
Alafu baadaye, sikiza, baadaye unikuta pale kwa ofisi, kuna mambo ambayo ni lazima tuongelee. Sawa?
Mariam. Kulaje mjukuu wangu? Eh bwana. Haya. Shida nini hapa? Pia nani mgonjwa?
Nimepata ajali.
Pata ajali. Kivipi?
Nilikuwa nampeleka mteja kazini.
Ilikuwa peleka mateja kazini?
Mteja.
Mteja?
Mteja.
Afanya kazi gani wewe?
Naendesha pikipiki.
Waendesha pikipiki? Pumbavu. Una leseni?
Sina.
Kitambulisho?
Sina.
Sasa ungekufa huko tungejuaje kwenu ni wapi? Si unaona akili zenu zinakuwa za kipumbavu. Ndio maana mpasuka kichwa. Ungepasukilia mbali. Ubongo kaenda mbali, akili kaenda mbali. Jinga. Kujiendesha pikipiki tu bila sababu. Haya, ushaumia sasa. Namna gani bwana?
Bahati mbaya.
Hakuna bahati mbaya, mbavu zimpasuka hizo. Tena naona umewekwa dawa hapa. Umewekwa dawa. Tena yako imejaa, ya mjukuu wangu haina kitu. Jinga. Pumbavu. Nitamwekea mjukuu wangu. Ya mjukuu wangu pia ataka dawa. Namna gani bwana? Jinga. Hala, kujiendesha pikipiki tu hata adabu hamna. Muona kama wapeleka ndege? Mgongo wa farasi. Kwanza hata sikuweki tena hii. Utahili kukaa kwa hii road. Hii ni ya mjukuu wangu yuko hapa ndazwa Mariamu. Wewe unkuja lazwa hapa na ugonjwa wako wa pikipiki. Si utamwambukiza kuendesha pikipiki huyu bwana? Namna gani bwana? Kwanza simama. Simama, toka hapa.
Siwezi.
Toka. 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 Kafie mbele. Kafie mbele. Toka. Toka, toka. Toka. Jinga. Toka kabisa. Tena usibe shiti yako. Ndio. Ndio. Jinga. Tulala hapo tupata ajali nyinyi huko mtuze sasa sisi. Ojeni huko.
Eh? Nyarukia jamani. Eh? Nyarukia jamani.
Lala hapo. Lala hapo. Namna gani bwana? Sura mbaya na kufa mtaki. Ati dereva pikipiki. Kazi gani mnafanya hapa? Siku nyingine ulizeni, wadi za watu wasiokuwa na akili timamu ni gani mtaletwa hapa? Angalie vipi. Lia hapa, lia. Wengine hawa hapa wanafanya matafu kama mkate wa sinia. Laleni hapa. Utakuta mtu miguu iko hivi, utafikiri ni helikopta yashuka. Jinga. Namna gani bwana? Haya muone. Mariamu.
Kitambi. Hayo unafanya si mazuri.
Yapi hayo?
Ndugu yangu jirani yangu, unajua kinachoendelea mtaa huu?
Wewe hivyo ulivyofanya ukuja hapa bila kusalimia ni sawa hivyo?
Wewe sikiza, mambo ya salamu si muhimu. Muhimu ni kwamba mimi mjukuu wangu hospitali analazwa.
Kwa hivyo kama lazwa nikusaidia nini?
Kwa hivyo wewe kama jirani yangu nataka mchango wako.
Hivyo tu.
Mchango wewe. Tena vile ulivyo na duka lako limejaa hivi na vile ulivyoona hivi kitambi kitambi hivi, wewe una pesa nyingi sana.
Okay.
Ehe.
Sasa unataka kama mchango pesa ngapi?
Unajua wewe ningekwambia kama milioni 1, lakini naona milioni 1 kwako si pesa nyingi sana. Pengine laki moja hivi pia, lakini wewe nataka 10,000. Taslimu tu hapa hivi tumalizie story.
Ya Zambia, Tanzania ama ya Kenya?
10,000 pesa taslimu ya Kenya inaanza na K.
Wewe mzee una wazimu, wewe una wazimu.
Mimi na wazimu.
Tena una wazimu ule ambao unaenda kuisha. Yaani wewe mzee umetoka nyumbani kwako ukizunguka hivi tayari unajua pale kina pale kwenye duka la Kitambi nitapata shilingi 10,000. Hiyo akili yako wewe uone kama haruka wewe.
Mimi usikia habari zako kumbe mkweli. Mimi mjukuu wangu amelazwa hospitali ananiambia mimi na wazimu.
Sasa kama mjukuu wako alazwa, mimi unasema ni mjukuu wako.
Kwa sababu wewe ni jirani yangu na una pesa, wewe watu wanakujua una pesa, nataka mchango wako, una mchango utatoa utoi.
Mzee, mzee tuheshimiane mzee, sikia.
Tuheshimiane, nimekosa nini wewe?
Wewe ulisikia lini ndovu akashindwa kubeba pembe zake? Wewe mjukuu ni wako, mpeleke hospitali umtibu.
Nani?
Mimi si lazima kutoka pesa zangu.
Yuko hospitali, nataka mchango wako, utatoa utoi.
Sasa fanya hivi, mimi hospitali kama ni mchango nitakuja mwenyewe kwa heshima ya nyanyake, nyanya. Lakini kama ni wewe nenda zako.
Wewe usishike, sikiza. Sikiza.
Nenda bana, hakuna pesa.
Huu upara wako umenywele wewe.
Mimi huwa naona watu wenye upara na kitambi ni watu wenye pesa. Wewe ni mtu mgumu tu hapa.
Hebu toka. Toka hapa, kwenda. Kwenda huko. Mzee unataka usaidizi uombe ufu maneno machafu kama nini? Ala.
Eh? Nyarukia jamani. Eh? Nyarukia jamani.
Mume wangu.
Mke wangu niambie.
Poa, unaenda wapi?
Naenda hospitali kumwangalia mjukuu wa mzee Rajabu yule Mariamu amelazwa.
Kisha?
Nataka kuwachangia kidogo kama 20,000 hivi.
Eh? 20,000? Wewe ni wazimu wewe. Toka mata lakini hakukuda adhi safe. Eh? Juzi tu nimekutisha 3,000 ukanikatalia. Nimemwambia mgami yetu ni mgonjwa ile dunga shindano nimpe 3,000 ukanikatalia. Eh? Mamangu amepokonywa shamba ukanikatalia hivyo hivyo. Leo hii unaenda kulipa 20,000? Eh? Haiwezekani Sefu. Haiwezekani.
Hivi mke wangu ana shida gani? Wewe una matatizo gani? Shamba, ngamia na yule mtoto kwa hospitali ipi muhimu?
Mtoto ni mdogo, enda mkalipie shilingi 20 tu, si 20,000.
Ha?
Ngamia yetu ni kubwa, mtoto ni mdogo.
Hivyo mbona una roho ngumu kama chuma cha reli? Yule mtoto huoni kama yuko hospitali na anahitaji usaidizi wa watu kama sisi, na mimi naenda hospitali kumsaidia.
Nakuuliza hivi,
Wewe unaniambia ngamia, shamba, wewe unaona hivyo vitu ni muhimu?
ngamia ndo muhimu, lazima ulipie ngamia.
Wewe nipishe.
Nipe 20,000 mimi. Yule ni mtoto mdogo tu, mpelekee shilingi 20, hiyo 20,000 nipe mimi.
Acha wazimu wako, mimi naenda hospitali.
Nipe hiyo 20,000.
Wewe acha akili zako mbaya bwana.
Mwangalie vile toka ndalewa. Wuxuu ma jirto. Nitamuuliza mimi Nyanya Rukia kama mtoto ni wa kwako ama ya kwa Nyanya Rukia. Mwangalie. Ah, hata sina la kufanya mimi.
Mzee Rajabu.
Ah, Rema.
Shikamoo.
Marhaba. Nakupata kitambo. Karibu, karibu ndani.
Nipo. Ah.
Haya. Nipe habari. Mbona leo uko hapa na kawaida huo uko?
Nimepata hizo taarifa kuhusu Mariamu.
Kweli Mariamu hajisikii vizuri wewe.
Unajua sikuweza, nilikuwa unapika chapati sio nikaamua nije.
Ndio hivyo.
Yuendeleaje saizi?
Ah, hali yake si mbaya. Unajua ana ugonjwa ambao wazungu wenyewe wanaita solonia. Unasikia? Soflonia ni hivi. Mariamu akisimama hivi kwa mfano, akigeuka hivi kidogo, mbavu zikija huku, kifua chabaki kuangalia hivi. Sasa kwa kamba amepinda hivi. Sasa mimi na wale madaktari mimi naweza kutibu, wakasema huu ugonjwa utaka operation. Mimi Rehema unaelewa mimi damu ya mwanadamu naogopa pengine ya kuku.
Ela sikurogwa huko Mzee Rajabu.
Ah, rogwa na nani wewe? Sikiza, hapo wadogo kawaida yao huwa ni sasa kuna makosa gani kushika kiuno wewe?
Mbona Mzee Rajabu anashika kiuno tena? Mimi ninakuja kuangalia mtoto anashika kiuno.
Ah, sida mnataka tuingie ndani.
Tuingie ndani tufanye nini sasa?
Napika, nakusikiza, napika chai. Napika chai tena, napika chai ya watu wawili mimi na wewe, ni kama alikuwa anajua utakuja.
Umeambiwa kwangu sikunywa chai.
Sasa
Unajua Mzee Rajabu mimi nakuheshimu.
una siku tunavutania nini wewe?
Mimi nimekuja hapa kuangalia mgonjwa, sikuja kushikwa shikwa.
Tunavutania nini wewe? No, no, tunavutania nini wewe? Sasa mbona unisukuma wewe?
Muangalie vile mtu mzima ovyo tu.
Ovyo gani?
Na lazima nitamwambia Bi Rukia tabia yako chafu chafu.
Kuhusu nini?
Hii tabia yako chafu.
Wewe mwenyewe umenisukuma mpaka umenivunja hapa mgongo wewe.
Na tena bado nitakuvunja mpaka kila mahali unapotaka wewe.
Mbona Rehema kwa mkali wewe hivi?
Nitamwambia mke wako iye vile kitambi kama birika la chai ya rangi. Na lazima nitamwambia mke wako hii.
Usimwambie mke wangu wewe.
Nitamwambia.
Ah.
Mbotela, mambo?
Poa.
Poleni, nasikia Mariam mgonjwa.
Asante.
Vipi, endeleaje?
Yaani nyinyi mwajifanya rafiki wa mama wakati wa sherehe na wakati za maharusi mwashikana shikana. Lakini wakati akipata na shida nyote mwakimbia. Waswahili tumewazoea.
Nakwambia alikuwa ninashikika, ndio maana leo nikaona heri nijiudhi nije kumsalimia.
Ndio maana nilikuwa nimeshikika, lakini nikaona leo afadhali nije kumsalimia.
Alafu nilikuwa nina mchango wangu huu hapa. Hichi kikombe cha mgonjwa atakuwa uji.
Mgonjwa yupo?
Si mgonjwa wenu?
Sasa sikiza, chukua kikombe chako ukapiga nacho mswaki huko nyumbani kwako. Alafu hizo pesa zako na mchango wako ambao umekuja nao, uchukue kwa nunua madera mapya na makeup ujipodoe harusini. Sawa sawa.
Wajua nini? Mimi sina time ya kusutana na wanaume. Mimi nakuja kusalimia mgonjwa niende zangu.
Sasa basi, kwa taarifa yako, hatuna haja na mchango wako. Maana Sefu amelipa madeni yote.
Ah, ndio maana una mdomo.
Ndio.
Okay.
Na pia basi kumetoka leso mpya.
Ehe, zasemaje?
Tabaki na hati yetu, lakini yetu hamyapati na hutayapata kabisa kuanzia leo.
Sasa hizo leso ndankazinunue nikupe uvae, maana uko hodari wa kuzungumza.
Ah, toka hapa, nenda, nenda mwana kwenda. Mwangalie vile. Mwanamke akaa mzuri, kumbe yote ni makeup ile. Ukiamka asubuhi tu kama hana makeup, wao utashtuka wewe. Kwenda zako.
Bi Rukia. Bi Rukia. Sasa saa ngapi?
Kwa atakaje?
Tulikuwa tumeagana tukutane ofisini baada ya dakika 15. Sasa saa ngapi?
Tulikuwa tumeagana.
Tulikuwa tumeagana tukutane ofisini tumalizane mahesabu.
Mimi naangalia mjukuu wangu hapa. Naangalia mjukuu wangu.
Na huyu yuko wapi?
Anakwenda chooni. Nataka mjukuu wangu atoke leo.
Kuna mahesabu hapa ni lazima tumalizane.
Ate nini?
Kuna mahesabu ni lazima tumalizane.
Waangalia pesa?
Siangalii pesa, ni matumizi hapa.
Antumia nini? Pesa ngapi kwanza adai?
Kuna madawa.
Yako wapi? Yako wapi ya madawa?
Ungekuja ofisini singekupa.
Naona vikebe tu hapa. Haya. Pesa ngapi?
Kuna madawa. Kuna sindano.
Ziwapi?
Ameoshwa.
Nyumbani kwao pia kuna maji. Mariamu kwao kuna mfereji mingapi? Miwili. Tena wa juu na wa chini. Mbona mkumtoa hapa mkamosha kule?
Mbona unasumbua? Sikiza, una bahati sana.
Kwanza ankula maini.
Anakula maini akifanya nini?
Ankula maini ama hajakula?
Hajakula maini.
Haya, pesa ngapi?
Hata una bahati sana Bi Rukia.
Asante.
Kuna bwana amekuja hapa anajiita Saif Kijembe,
Jirani yangu huyu. Bibi yake ni Msomali. Ankuja.
ametoa 20,000.
Asante.
Mabili yote ilikuwa 37,400.
Zilizokuwa nadaiwa.
Aha. Sasa zimebaki 17,000 na 400.
Za nini? Ankula kipi kwanza huyu mpaka hesabu kaja hiyo?
Amekula tu chakula cha hospitali.
Cha hospitali.
Aha.
Hata ukala cha mochari pia huwezi kushabelia. Unasikia? Sitalipa bwana hizo pesa. 17,000 ndipo.
Na 400.
Na ngapi?
Na 400.
Nunua maji unywe. Silipi babu. Na atatoka leo huyu. Mpende mkatae. Mariamu atoka leo babu. Silipi. Mtanlaza leo hapa. Pumbavu. Hata shilingi 17,000. Sitoi. Silipi. Na mjukuu wangu atoke. Na hapa sipatoki hapa. Hata mkaniletea kunguni milioni 10 sipatoki. Pesa. 17 hivi. Pesa.
Oe nurse. Uko na sindano?
Daktari. Daktari. Stop. Naona taja mambo ya sindano hapa jamani na mambo ya sindano tena hapa.
Eh? Nyarukia jamani. Eh? Nyarukia jamani.
Sasa umeshachoka we.
Wewe mzee Majidi.
Hey.
Sitaki mchezo leo. Wewe unafanya nini kazi hii? Eh? Kama hujui kuangalia huko nyumba inaendelea nini? Mabibi na zabwana. Eh? Unafanya nini kazi gani wewe?
Sasa nini?
Kila kitu itakuwa bahali yake leo. Ni leo namuona Sefu anapewa pesa hivi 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 na mzungu. Leo ananikataza kwa nini?
Sasa hizo pesa ni za mzungu ama ni za Sefu?
Na mzungu ndo amempatia pesa dola dola hivi hivi. Kwa nini ananikatazia mimi? Eh?
Sasa kama pesa ni za mzungu wewe shida iko wapi?
Me, I don't love her. Okay? I don't love her.
Sasa nikuulize, haya mizigo hii yaenda wapi?
Naenda Garissa na narudi kwetu. Eh? Mimi sitaki kujua.
Wewe huna kwenu wewe. Kwenu ni pale kwa Sefu na pale ndipo ulipoolewa Fauzia. Wewe warudi wapi?
Me, I don't love her. I don't like her.
Wewe baya mgiswa.
Narudi kwetu. Naona pesa, naona pesa.
Wewe. Bagi utakusomea.
Ah, wambaya yani.
Dege na
Wantaka.
Regea kwako nyumbani wewe.
Sefu ananikatazia dola dola dola, naona green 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 green.
Sasa wewe
Bye bye. Naenda zangu mimi.
Sasa wewe unaporudi kwenu nikuulizeje? Eh? Nyinyi wanawake mna tabu nyinyi. Nyinyi kitu kidogo tu naenda kwetu. Nyinyi mtafugana nani na tabia hizo? Ah. Mimi mnataka mimi niwaangalie majumba yenu. Mimi hapa na Naja nikaangaliwa na nani hapa? Mbona mko hivi? Ah. Mi hata nimesinywa kabisa. Kesi saa zidi saa zote hapa. Bangladesh.
Hey, hey. Kwa heri Mombasa. Kwa heri Mombasa.
Shida nini Fauzi?
Shida hivi hivi hivi. Kwa nini ananikatazia?
Sefu.
Eh?
Ampata pesa wapi?
Sasa mimi najuaje Nyanya Rukia? Eh?
Sasa yeye ampata pesa, mbona akunyima wewe? Kwa nini?
Sasa mimi najuaje pesa najificha huko chini ya pilo na nimeziona macho yangu hivi hivi hivi. Kwa nini?
Sasa safari ni wapi?
I hate her. I hate.
Sasa yeye yuko wapi sasa?
Nimemwacha nyumbani. I'm going, going, going.
Sasa alipewa hizo pesa, ulikuwa uko hapo wewe?
Naenda Garissa.
Ngoja ngoja bibi, usiende, ngoja. Tulia.
Nyanya Rukia.
Tulia. Usio na wasiwasi.
Unaona bagi yangu imerauka. Sina pesa.
Wacha nikwambie.
Ana pesa green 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 dollar.
Kama amefikia hapo ni makosa namna hiyo. Haiwezi kuwa mpa pesa alafu ghafla akunyime hizo pesa. Unaona? Na hiyo ni tabia mbaya namna hiyo.
Si ni tabia mbaya, sasa mimi nitafanya nini?
Sasa haina haja ende Garissa bibie, kwa sababu tayari msimu huu hata ngamia maziwa hawana. Utateseka bure Garissa.
Nitaenda hivyo hivyo.
Hapana. Ngoja ngoja mama, ngoja. Sasa tutafanya hivi. Fauzia, tulia. Tutafanya hivi. Haina haja uondoke. Mzee Majidi anajua?
Anajua, nimetoka sasa hivi kwake mimi.
Haya.
Eh?
Tufanye hivi.
Nimetoka kwake sasa hivi.
Ngoja bibi. Nataka nikupeleke kwa Mzee Majidi. Nataka nikupeleke kwa Mzee Majidi. Ushasikia? Beba mabagi yako.
Kavu kila siku.
Lazima nitamwambia. Hiyo lazima nitamwambia kwa sababu kama imefikia namna hiyo itakuwa ngumu.
Hiyo ni madharau yatosha.
Mimi nakataa kabisa kwa sababu Sefu yeye ni kama baba. Hawezi.
Oya, we Kitambi. We Kitambi. Toka bwana. Oya Kitambi, wacha bwana kujifungia fungia ndani, toka nje bwana. Nini bwana? Ah. Oya Kitambi, toka bwana.
Na pia brother vipi?
Poa, sasa kwa nini utulii katika biashara bana wewe watu katika biashara za wenzio?
Sasa niko katika sehemu hapa hapa. Hata mimi nikiwa kule tayari nishajua hapa kuna kasi.
Oya kaka bana, mimi nina matatizo bwana.
Matatizo?
Eh.
Kwa una matatizo?
Mimi nina matatizo bwana. Hivi nikuulize, wewe hujamuona Rehema hata akipita maeneo haya?
Rehema?
Eh, Rehema yule muuza chakula pale.
Bado sijamuona. Kwa nini?
Yule sister Duba na mimi leo unajua amenifanyia kitu kibaya, yani unajua mimi nikimuona, yani mimi nikimuona lazima nimalizane naye leo.
Taratibu, unajua mwanamume. Sasa ukiniambia umefanywa kitu kibaya ushanishtua mimi mwenzako. Kitu kibaya kipi?
Sikiza bwana, yule msichana mimi ninamuona leo ninakutana naye njia fulani hivi, ushaelewa? Nilivyokutana naye nikasema ah, huyu sister Du nini mbona huyu, unajua mimi kidume, mimi kijimbi bwana. Lazima nirutia box yule mtoto, ushaelewa? Nikamuingiza box yani. Yaani nikamsuka yule mtoto. Ushanielewa? Nikamsuka fresh. Nikaenda naye kibini. Yaani chumbani kwangu mimi.
Akaingia mpaka chumbani kwako.
Nikaenda naye mpaka kibini kwangu mimi leo. Eh. Sasa ile mishemishe, unajua mwanamume lazima ushaini hapa na pale nini kujionesha kidogo kidogo, si unaelewa mambo ya kiume ume. Nikachukua chupa zangu za soda mimi. Nikasema ah, acha mtoto wa kike nimchukulie soda na yeye apate raha ulimwenguni. Ushanielewa? Basi natoka tu hivi mwanangu kwenda kununua soda, nikirudi hakuna mtu.
Ah, sasa kwa kwenda chooni kumwangalia chooni.
Mimi nakwambia nimemtafuta paka chini ya mvungu, juu ya dari yenyewe mimi nimepanda bwana. Paka naangusha ceiling za watu pale.
Kwani kwa mwanga akapotea na nyumba ghafla?
Hayuko. Sasa nikisema ah, huyu ameenda mbona mambo ya kushtua shtua hivi? Si ndo najipiga tero sasa nini chini ya godoro langu pale ndani ya pilo nikia nazo bwana.
Amkuibia pesa zote.
Ameiba pesa yote, ameramba yote ankwenda nayo. Sasa wacheka cheka nini bwana wewe? Wacheka nini sijakufurahisha?
Unajua ndugu yangu, Waswahili wakwambia, yale mabaya ndio wachekwa.
Wewe bana wewe Hapa nikidhani wewe utanisaidia, kumbe umekuja hapa wanicheka cheka bwana.
Sikiza, sikiza. Unajua hiyo wale wazungu kwambia ni mwiba wa kujidunga, yani thorn yourself, thorn yourself, yani umejidunga mwenyewe. Na hapo rafiki yangu wewe ambua pole, hiyo ni kujitakia.
Ujue mimi nimemind sana hiyo story na mimi lazima nitamtafuta. Na mimi nikimshika tu yule sister du, wewe utapata habari.
Sasa hasira za nini
Utapata habari mimi nakwambia.
Sasa brother, sikiza, huyu Rehema mimi namfahamu. Wewe si unamjua Nyanya Rukia?
Mimi namjua Nyanya Rukia.
Nyanya Rukia katika ule mtaa wetu hakuna nyanya mwingine machachari kama yule nyanya peke yake. Sasa Nyanya Rukia pale anapokaa pale, kuna ino kona, hii nyumba yake hapo, wakati ino kona.
Pale.
Kuna kama kijiteremko hivi hapo, kwa ubavuni hapo. Wateremka hivi njofu, waminya tena ubavuni. Ukiminya kuna kijumba pale kina kama sijui ni maruni si kama manjano manjano si maruni nyumba yake hapo. Sasa hapo ukifika ndio sasa dua ka
Hamna noma. Mimi nakwambia ukimwona amepita angaizi nishtue bro.
Mimi mwanzo nikimwona hata sitamwambia kitu.
Ngujue mimi nimemind sana.
Lakini brother cheki. Huyo demu unayezungumza huyo ana mimba yangu.
Sasa mama, maneno ndo akawa namna hii.
Ehe.
Lakini tuateni na hayo. Nitaka nikupe nyingine mama mpya.
Utanifanya na kikombe hichi. Nioshe mikono ndo nisikize vizuri sasa.
Sikiza mama.
Ehe, nakaa sasa ndo nasikiza.
Yaani nakwambia ninapata tenda bibi.
Tenda?
Yaani bonge la tenda mama.
Ushanichafua, hebu ndo nieleze sasa, nieleze vizuri bwana Amina.
Una kifua?
Kifua? Kifua kipo mama, tena kikubwa upo.
Asante mama.
Ehe.
Basi nakwambia tenda yenyewe ya kupika mirigedi ngapi?
Ehe. 10.
Marigedi 10 bibi. Pilau, biriani, yani mapochopocho.
Ehe. Ehe.
Sio tena mambo yetu.
Alafu hiyo biriani najua rojo lake nini? Mchicha.
Nakwambia kama kawaida yetu.
Kabisa.
Alafu kaimati za pilipili.
Za pilipili. Na ukwaju wa manyasi upo.
Ndo manake.
Kabisa.
Mama simalize nini utamu.
Ehe, ndo uache hapa.
Tuonane hiyo siku bibi. Nataka mfike pale kwa fundi.
Ehe.
Nende nikaeke oda ya nini?
Basi usisahau mwambie huyo fundi pia akiweka oda tuweke sote wawili za kufanana sare.
Nikaeke oda mshono. Nakwambia yani tukiwa pale jikoni yani.
Nakwambia kazi ni hii. Watu watasema.
Be acha tu.
Si wajua huu mtaa watu wapenda kusema kitu na mimi na wewe.
Sawa mama, hata mimi nikimbie kwa fundi.
Basi usisahau Amina.
Ah, mimi sisahau. Hata usijali.
Usisahau. Haya bwana, nashukuru kwa huo udaku.
Ndio umerudi.
Haya. Shika hii. Na kalamu hii.
Sina pesa mzee Majidi, mbona unielewi?
Wewe Sefu, hebu tusikizaneni bwana. Andika hapo.
Nitaandika nini?
Kumbushwa wewe mtu mmoja.
Na nini sasa? Wewe kaa chini.
Kila mara. Yaani uelewi?
Pita huku.
Sitaki.
Pita huku.
Siji.
Hebu pita hapa.
Hebu niache.
Chindani sana wewe.
Niache. Niache.
Pita hapa usilete wazimu. Kaa hapo. Na wewe keti hapo.
Sitaki.
Wewe. Kaa hapo. Usinifanyie uopo wako wa kuomba hapa na upua kama ndonga hapa. Mimi hizi kesi zenu zimenichosha leo mwisho.
Jinga. Haya mambo ya bwana huyaona.
Ni sawa? Ndio haya, kwani mimi nazungumza yapi haya?
Anayomfanyia huyu bibi hapa huyaona. Huyu bwana ampewa pesa na huyu.
Ah.
Unasikia? Alipewa pesa burungutu kama hili na mzungu. Bibi yake amefika. Hata hana pesa. Atoe pesa huyu.
Wewe una pesa wewe, ni utoe. Wasikia?
Kwanza mzee Majidi, wacha nikwambie.
Ah.
Wanisikia kwa makini?
Sema.
Mimi nishamwambia mke wangu kwamba huyu Bi Rukia huyu ndio chuchuchu na matatizo ya ndoa yangu huyu.
Acha uongo. Nyanya Rukia ni rafiki yangu, ajue kila kitu lazima.
Chup. Wewe wasema nini?
Lazima ajue kila kitu Nyanya Rukia.
Na wewe wasema nini? Wewe chup, wewe wasemaje?
Atoe pesa, pumbavu.
Sefu,
Toa pesa.
Pesa nizitoe wapi? Nishakuelezea.
Toa pesa.
Majidi, pesa nitatoa wapi? Mimi nishakuelezea.
Pesa unazo.
Ah, wewe nyamaza. Sasa hapa nijue ukweli. Fauzia, narudia tena. Wewe nataka nijue.
Yote ni watu.
Ah!
Nyanya vituko, nyanya Rukia, nyanya maringo, nyanya.
Ah, nini?
Nilikuwa nafikiri jambo la maana, kumbe hata ni ujinga.
Sasa mimi sauti yangu yote naitumia hapa.
Jinga tu.